Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa kweli, umetutendea haki na umetupa matumaini. Kwa kusisitizia tu swala la baraza la ardhi ni jambo kubwa sana ambalo linatukera hapa, sababu wananchi wanaifuata haki mbali kidogo Mkuranga, na wengi uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo baraza likiwa hapa itatusaidia sana kuturahisishia, sambamba na hii kesi ambayo ya wazee wangu pale wa Utende, wale familia ile ya Utende imeteseka sana kwa muda mrefu sana.
Baraza la ardhi hususan baraza la kata la ardhi linahukumu kesi kinyume cha sheria, baadaye wanakwambia kwamba uende Mkuranga. Ukijua kwamba kuenda Mkuranga huwezi, na kesi ile itakuwa imeishia hapo, na utakuwa wewe umenyimwa haki zako. Na kesi zangu mbili mpaka leo hazijaisha, na zimehukumiwa sivyo ndivyo. Kushinda nimeshinda mimi, lakini maamuzi ni tofauti yaliyoamuliwa.
Akasema sisi tumekuja kupima, na kama ubaya wote ni diwani wenu, na kama hajamwambieni ni nyie, lakini hapo watakuja wageni kutoka Omani. Watakuja wageni kutoka Omani, watakachokuja kukifanya diwani wenu ndo atakayemwambieni. Kwa maana hiyo leo nakufikishia wewe Mheshimiwa Waziri, ulifanyie kazi swala hilo hapo, na mwenyekiti wetu wa kijiji kalala ndani kutokana na kikao kama hiko cha kuitisha mikutano na kutuita sio na Mwandaleni kwenda kutetea haki yetu ya ardhi. Kwa maana hiyo leo nakufikishia mheshimiwa, alifanyie kazi. Nakuomba tafadhali, hatukae tukajenga familia nzuri. Mimi hapa sasa hivi nina hamu ya mtoto lakini nashindwa kuzaa.
Mabaraza ya ardhi ngazi ya vijiji na kata hayafanyi kazi yake kama inavyostahili. Hilo ndio nimeliona kwamba ni kubwa na ndio linalochangia kero zote hizi za ardhi, kwa sababu haiwezekani mtu afike pale aanze kunegotiate habari ya kuuza kiwanja au kuuza shamba au kuanza upimaji, uongozi huko umekaa pale, baraza pia lipo, mwenyekiti yupo, na wanaotendewa ndivyo sivyo ni wananchi wa pale, hakuna hatua zinazochukuliwa. Wengine wamekuwa miungu watu katika sekta hii ya ardhi. Akijiona yeye ndio mwenyekiti wa baraza, ni mjumbe wa baraza, hana tena cha kumsikiliza mtendaji wala nani, anasema wao ndio wenye mamlaka, lakini mamlaka yao ni mabaya, hawatendi haki kwa wananchi. Kwa mkurugenzi, yale mabaraza yote yaliyolalamikiwa hawaendi vizuri, yaondoe, fanyeni uchaguzi upya, kwa sababu sio kesi, sio shida. Kama mtu atekelezi wajibu wake unamuondoa. Sasa haya yako kwako, na mimi nisingependa yaendelee, kwa sababu kadri yanavyofanya vibaya ndivyo jinsi hata mkiletewa baraza la wilaya hapa bado shida zitakuwa ni zile zile. Watu watatoka vijijini, itabidi waje kwenye baraza, kwa sababu apili zitakuwa ni nyingi.